Mambo vipi mpenzi mtazamaji, ni kwamba Baba Levo ambaye tunafahamu wengi sasa hivi anafanya kazi na Diamond, ni kwamba leo ameweza kumchana live Fred Vunja Bei ambaye ni tajiri, tunamuitaga Ginimbi wa Bongo, ambaye anafanya vizuri katika biashara yake ya nguo, lakini pia anamiliki lebo yake ya Too Much Money. Sasa taarifa ambayo nimeweza kuzipata kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba Baba Levo ameweza kuposti picha ya Baba Levo katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumchana, na aliandika yafuatayo, akasema kwamba acha dharau, usijipe umungu, naona unaanza kufanana akili na uchebe. Yaani anamaanisha kwamba huyu jamaa Fred Vunja Bei aache kujiona kwamba ni Mungu, naona akili zake zinaanza kufanana na uchebe. Sasa hayo ni maneno ya Baba Levo na kiukweli imewashtua wengi sana, na hapa Carrymastory anasema kwamba kimeumana, manake chawa kaamua kujilipua. Sasa mmoja akasema kwamba chawa kunani tena, naye amegoma kukupa mimba kama simba, akimaanisha kwamba Fred amekataa kumpa mimba Baba Levo kama kwa Diamond, au sio? Huu ni utani tunajua. Mwingine anasema ndo shida ya kuwa chawa, lazima mabosi wakushike kidogo, relax Baba Levo, akacheka. Mwingine anasema tajiri afokewi, kaa kwa kutulia Baba Levo, unapotea. Yaani maana yake Baba Levo aache kumtukana tajiri, maana yake tajiri huwa hafokewi. Mwingine anasema kuna habari gani kwani? Mwingine anasema kiherehere we na wewe. Mwingine anasema kawaibia mke, akimaanisha kwamba Fred Vunja Bei ameweza kuwaibia mke Hamisa Mobetto. Sasa hivi tunaona Hamisa Mobetto yuko karibu na Fred Vunja Bei, na pia tunaona mapenzi yao kabisa yanaonekana kuwa wazi, ingawa wao hawajaweka bayana, lakini tunaona na enjoy maisha, enjoy, lakini pia tunaona kama Hamisa ameamua kuachana kabisa na Diamond, yupo na Fred Vunja Bei. Mwingine anasema chawa katemwa, povu linamtoka, akimaanisha kwamba Baba Levo ametemwa na povu limemtoka. Mwingine anasema kwa sababu anamla mke mwenzako Hamisa, akimaanisha kwamba Baba Levo ashajitaka kwamba ni mke wa Diamond kwa utani. Anasema kwamba kwa kuwa anamla mke mwenzake Hamisa Mobetto. Anyway, ngoja niishie hapa. Kuna posti nyingine ambayo ameweza kuiposti Baba Levo na kusema kwamba ni muda wa kurudisha heshima zangu zote nilizonyang'anywa kwa sababu ya umaskini wangu. Mungu tangulia mbele, mi nafata nyuma. Akisema kwamba sasa hivi ni muda wa kurudisha heshima zake zote alizonyang'anywa kwa sababu ya umaskini wake. Maanake kuna hati miliki labda au kuna haki yake ambayo aliweza kudhulumiwa huko nyuma. Sasa anasema muda huu sasa hivi wa kuweza kurudisha heshima ambayo iliweza kupotea, na Mungu anamtanguliza mbele na kuweza kufanikisha kila kitu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekiongea Baba Levo. Sasa baada ya kuweka hivyo, kusema hivyo, akaweza kuweka emoji za kuomba kama za kupray, maana yake kama anaomba kwamba kwa kitu ambacho ameweza kufanyiwa na watu fulani fulani kuweza kumuibia haki zake za kimuziki labda katika maisha yake. Anasema sasa hivi ni muda wa kurudisha heshima yake. Kuna ile heshima ambayo imepotea ya Baba Levo, wengi wanapenda kumuita chawa. Sasa Shilole akaja kusupport, akaweza kuweka akaweza kucheka na kuweka emoji ya popo, sasa sijui maana yake nini. Diva akaja kusema amin. Mwingine sasa hivi anataka Mungu atangulie mbele, kwa nini sasa ulimwacha nyuma? Na usio. Mwingine sema kwa jina la chawa hautaki tena. Manake kwa hiyo jina la chawa hataki tena. Mwingine sema na washusha shusha. Mwingine sema umetaipu kwa uchungu sana, akacheka. Mwingine anasema kwa hiyo uchawa unaacha. Mwingine sema fanya hivyo umetuzalisha wana Kigoma. Maana yake alichokifanya ameweza kuwazalisha watu wa Kigoma. Amesema wewe nawe usituchoshe Mheshimiwa diwani. Mwingine akaja kuweka emoji kama amesalenda, usio yani amenyoshia mikono juu kwa kitu ambacho ameweza kukifanya Baba Levo. Na inaonekana kabisa kuna vitu ambavyo vimeweza kumtokea, na inaonekana sasa hivi hataki kabisa dharau, hataki kabisa unyonge. Sasa hivi inaonekana kabisa yuko karibu na Diamond, na tunaona kiukweli maisha yanaenda kuwa mazuri. Tunaona anapendeza hivi Baba Levo, anapiga picha na yuko karibu na tajiri. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kuwashtua wengi ni kuweza kumfokea Fred Vunja Bei na kusema kwamba aache dharau. Sasa sijajua dharau ipi ambayo Baba Levo wengi hatujui, lakini yeye mwenyewe pia inawezekana atakuja kufunguka baadaye kuhusiana na hiyo dharau ambayo anazungumzia kuhusiana na Fred Vunja Bei. Sijajua dharau ipi, lakini wengi wameenda mbali na kusema kwamba inawezekana Hamisa Mobetto kuwa karibu na tajiri huyu Ginimbi wa Bongo, au sio Fred Vunja Bei, pengine inawezekana ikawa sababu ambayo inawezekana kabisa na mnyima raha bosi wake wa sasa hivi ambaye ni Diamond. Kwa hiyo kwa mambo yanaendelea Instagram, mitandaoni kote, tunaona Hamisa Mobetto yuko karibu na Fred Vunja Bei, pengine inawezekana ikawa sababu. Wewe yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment ili kuwa karibu na update zote.